Teketea usiku wa kuamkia leo. Wafanyabiashara hawa wamesema walijulishwa kuchomeka kwa biashara zao ila hawakufanikiwa kuokoa chochote, huku wakilalamikia idara ya zimamoto kaunti ya Kiambu wakisema walifika kuchelewa licha ya kujuzwa mapema kuhusu mkasa huo. Kwa sasa wafanyabiashara hawa wanadai wanataka fidia kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kiambu, huku chanzo cha moto huo kikisalia katika uchunguzi.
Zaidi ya watu 20 ambao wameathirika na huu moto. Na huu moto wenye ulianza na ile masaa yenye fire brigade walifika hapa, kama wangelikuwa karibu, hii moto haigeathiri ama haigechoma hizi vitu ama hizi biashara zetu hazingemalizwa kiasi hiki.
Hapa ndio kila kitu yetu, hapa ndio kazi yetu, kila kitu iko hapa. Sasa sisi serikali ijue vile itatupanga, juu wao ndio walisire. Juu wangeharakisha kazi yetu ingeokolewa.
Venye nilikuja nilipata moto ishaingia katika biashara zetu kabisa, so hatukujua chanzo zake, lakini we doubt inaweza haiwezi ikakua sana, hatuwezi tukasema ni stima, sababu hata stima zilizimwa tukiwa area, we don't know.
Kitu ile nitaomba serikali ya kaunti, hiyo gari iko pale irekebishwe na waharakishe ikuage tayari. Sasa hiyo maneno haiendi mzuri.
Na mtazamaji, kwenye taarifa za hivi sasa ni kwamba gari